Hiyo ndugu yangu msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa siku ya leo tena nakuja hapa kuwaletea habari njema, habari ya Yesu Kristo. So kwa hiyo nitakuwa niko na some of the Bible verse, nitakuwa niko na Bible verse. Don't forget to subscribe, share. So kwa hiyo ndo hivyo, Mungu anaendelea kutusaidia na anaendelea kutuonekania kwa ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo basi ni vizuri na sisi tumkumbuke kukumbushana kusoma maneno yake. Ndiyo. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuongelea zaidi sana, yani zaidi sana like kufa ndani ya Kristo. Kwa hiyo basi tunasema asante kwa Mungu kwa sababu anatufikisha hapa siku ya leo. So kwa hiyo kwa siku ya leo kwanza tutaenda na kuanza soma maandiko yetu matakatifu kwa sababu niko na maandiko hapa na hayo tutaendelea kusoma andiko moya moya. Zaidi sana tutaanza na andiko ya Mathayo. Twende ku Mathayo 20, Mathayo 16, 24 and 25. Mathayo 16, 24 na 25. Twende tusome kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maandiko ambayo waga napendaga sana kwa sababu you can see here jinsi maandiko yanavyosema. Wakati wa Yesu akamwambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Inamaanisha you need kujikana peke yako. Kujikana ni kitu gani? Tuseme zaidi sana kufanya vitu ambavyo vinapendezesha wengine wanadamu, sio sawa. Sio sawa. Kama wewe ni mfuasi wa Mungu, inabidi ufanye vile vitu vya kumpendeza Mungu kwa sababu visikuingize kwenye dhambi zaidi sana. Tukikiangalia 25, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakaye poteza nafsi yake kwa ajili yangu. Kupoteza nafsi yake kwa ajili ya Yesu Kristo ni namna gani? Kuna kupoteza nafsi yako kwa ajili ya kidunia, kama vile unaishi kidunia, you don't like anything about God, you don't like to pray. When you see people preaching, you be like, oh, these people are judging me. Like, I'm not judging you, I'm just giving you the Bible verse where I say this stuff is wrong and I don't trying to, sitaki kukuweka wewe kama vile uonekane mbaya. So hii hapa maandiko gana naipenda sana kwa sababu inakutana nikumbusha na kuniremind myself nini I need to focus kwa Yesu Kristo, ama I need kujitolea akili yangu and like to read my Bible and pray kwa mambo ya Mungu. Pia tusome Yohana 11:25 and 26. It's gonna be John 11:25 and 26. So inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa hatakufa, anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokwenda kuangalia maandiko yetu jinsi inavyosema kwa ajili ya Yesu alivyokuwa akiwaambia wanafunzi wake. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo. Yaani inamaanisha watu wakishakufa tena watafufuka. Inamaanisha unapokuwa unakufa na Kristo, utafufuliwa tena. So ni vizuri sana kukufa na Kristo. Kukufa na Kristo ni na aina gani? Ama maandiko yanavyokuwa kituambia kwamba kama Yesu Kristo ndio huo ufufuo. Yesu Kristo ni ufufuo kwa sababu when you die you're gonna be raised again with Jesus. So inamaanisha Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yaani kuna uzima mwingine, inamaanisha kuna maisha mengine. Uzima, yeye aniaminie mimi, ajapokufa hata kuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini atakufa kabisa hata milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu waga ni maneno mazuri sana, ni maneno ambayo kwanza inakupatia like you needed to know what to do. It's like you're gonna be following good, kwa sababu utakuwa unafuata kitu kizuri, kwa sababu ni kama vile nakwambia kitu gani inabidi utumike kwenye maisha yako, na itakuwa ina tuseme kama vile like you needed to have some kind of scare in you at some time. So yeah, tusome Warumi kumi na 14 which it's gonna be Roman 12a. Inasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tu mali ya Bwana inamaanisha sisi wanadamu tuko mali ya Yesu Kristo. Tunapokufa ndani ya Yesu Kristo, inamaanisha tunakufa pazuri, na ndio maana ni vizuri sana sisi wa Kristo tuanze kuwa marafiki sisi kwa sisi na kuwa tunashauriana, kwa sababu ule wakati mtu akishakufa ama rafiki yako anakuwa shakuombea ama wewe peke yako unakuwa unajiombea, inakuwa ni kitu kizuri sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende tukasome Wathesalonike 4 says 17. Tuangalie kama inasema. Itakuwa Tesalonike wa kwanza. Inasema, tusome kwa jina la Yesu. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanakwenda kutuonesha vizuri, yanakwenda kutuonesha vizuri wa kwamba kama mtu nakufa na Yesu Kristo, yani wale watu ambao watakaokufa na Yesu Kristo wao ndio wataanza kwanza kufufuliwa. Yani this stuff it's gonna be epic, itakuwa ni mambo mazuri sana because I can see it's gonna be like so lovely when unaona kama vile watu wanafufuka, itakuwa ni mambo mazuri sana, don't you think? So yake 17 inasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Something that make me like to kufollow mambo ya Mungu zaidi sana, it's like they have eternal life, yani kuna maisha mengine zaidi ya haya. Ni kitu ambacho kinanifanya mimi nikuwa nafuata Mungu kwa sababu maisha ya milele, yani it's something is giving me strong and it's yani kinani push, yani emo push ni mango onda vitu vya Mungu lomba kalwa anga ule mange maisha baada ya mano ile etu angene manga. Kwa hiyo shina teke ishi mango man ishi mano maisha anga ule mange maisha. So it's gonna be something good because if we have as a life after this, ni kitu kizuri sana cha kutumika, ni kitu kizuri sana cha wewe kumfuata Mungu na kuendelea na mambo ya Mungu. Usikate tamaa zaidi sana. Okay. Kena yake 14 nasema, basi farijaneni kwa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Farijaneni kwa maneno haya. Something mimi nataka niongee. Bechi wakele shito kitu tukitumia au mune to na bokula toshita kichekene naye. We shekene na uwele makambo ma abecha. Lomba kala tufarijaneni, yani tuambizane. Yani tubwilane, tuendelee bwana na mama makambo ma abecha. Yani tuendelee kuongea sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kwa hiyo tutakwenda kusoma Zaburi 23 and 4. Zaburi 23 and 4 inasema, naam, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Ngome lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Like kuna ule sana mango soma Biblia ni chubani muyungu bengi ni sana mwani mutema. Kuna sana hapo nasoma Biblia na najisikia vizuri sana kwenye roho yangu, waga najisikia sitaogopa kitu and I need to wake up and do something good for myself, kwa sababu najua Mungu yuko pamoja nami na najua he will give me strong. Ni na mwanya bibi wangu kabla ne makala miendele tume emu eto. Kwa hiyo mwiki abecha mule byose na ulewe ule buseni no wa mulumanga ubana na meto maisha bechibalanga msenge. Twabili tobe e Inabidi tuweke like the strong and we needed to put our heart, yani tuabidi tuwe ile tu imani la mulumanga weke abecha. We needed to put our yani ile tu imani weke Mungu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kumjua Mungu, ni kitu kizuri sana tena sana, na ni kitu ambacho kinafurahisha kwa sababu unajua kuwa unasoma maandiko na unajua kwamba kabisa hapa kuna Mungu ambaye anaweza kunisikiliza na akanisaidia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo basi tusome Timotheo wa pili, Timotheo wa pili D11. Itakuwa Timotheo wa pili, Timotheo wa pili D11. Inasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. 12 nasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yangu msikilizaji. Unakwenda kusikia maneno gisi yalivyo mazuri sana, ni mazuri sana tena sana, na ni vizuri kukuwa namfuata Mungu, kukuwa naomba, kukuwa najipatia moyo. Uende kwa Mungu, uende kwa Mungu, yes. Just go to Jesus and you can go there and say, "I'm sorry God, I natumika hiki ni kibaya." So oki abecha lombakala oki abecha olebe senino bwela abecha natumia maosa abecha ukakeleni ake mlanga msenge. Wewe ni mwanadamu, kuna mahali unaweza ukakosea, sisi wanadamu tukakuona huko vibaya, lakini kwa Mungu uko sawa. Unaona, sisi wanadamu tunaweza tukaona kama vile wewe uko vibaya zaidi sana, yaani tunaona kama vile wewe ndio unazingirwa na dhambi sana, lakini kumbuka kwamba kama Mungu alimtuma mtoto wake kwa ajili ya aokoe wanadamu. Tusome Yohana 3:16 na 17 na 18 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Omanye ngabe chitule balanga msenge na tunalo basa chose chilya, lakini abecha alusacho ake mwana ule umbakalo lwetu. Kwa hiyo na Mungu talotoma Yesu kile shito ache hukumu balanga msenge bopi, alotoma Yesu kile shito ache okoa balanga msenge. Mwana mbangi bwe manga banduku chani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakumtuma Yesu Kristo aje akahukumu ulimwengu, aje akaokoe. Yohana 3:18 nasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Unaona? Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Lakini ni kawaida sisi wanadamu kukutukana, kukuchamba, kukuambia maneno, oh, ule tunamjua, aweza kafanya hiki. Lakini ndani ya Kristo kuna tumaini. Ndani ya Kristo kuna kila kitu chochote ambacho unahitaji. Lakini sisi wanadamu tuna roho mbaya pia. Sisi wanadamu tuna roho mbaya. Hata kuna mtu, hata utaingia kwenye mambo ya Mungu na mtu atakwambia wewe ule, mimi namjua ule ataanguka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wanadamu tuko wanadamu. Sisi ni wanadamu, na ndio maana Mungu alimtoa Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, kwa ajili Mungu anajua sisi ni wanadamu na tunatenda dhambi. Tunaposoma Yohana 3:19 inasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwengu na watu wakampenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Bwana Yesu aturumie sana. Sisi ni wanadamu, lakini naweza nikakwambia kimbilio lako ama kimbilio langu ni Yesu Kristo. Kila msamaha uko kwa Yesu Kristo. Unapofanya dhambi lolote hapa duniani, kimbia kwa Yesu Kristo, kwa sababu wewe mwanadamu huwezi ukasaidia mwanadamu mwingine, kwa sababu hicho ni dhambi aliyobeba. Okay. Pia tusome Warumi 8, Warumi 8, 8:38 na 39. Inasema, kwa maana nimekwisha kujua katika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika Wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote katika hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukaa, yani kama vile kukuzuia na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni mwingi sana, na ndio maana sisi wanadamu, sisi we are lucky, sisi tuko na bahati, tuko na baraka ya kumjua Mungu na kuwa na Mungu mwenye nguvu. Mungu wa Isaka na Yakobo ndio Mungu ambaye yuko na nguvu sana. Unajua kuna miungu nyingi sana, kuna wa Mungu mingi, lakini Mungu ambaye tunamjua ni Mungu ambaye ana nguvu zaidi sana, na ni vizuri kumjua Mungu wetu kwa sababu Mungu wetu ana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia tusome Wakorinto wa pili 5:1. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa watu wengi huwa tunajiuliza, na sasa hivi watu tuko najiuliza kwa sababu dunia imeshakuwa vibaya sana. Dunia imeshakuwa vibaya sana, imeshaharibika, licha kwamba kila mtu ambako anaishi anatetemeka. Kila mtu ambako aliko nasema au Yesu Kristo, hivi tutafika asubuhi esi abokone amanga na abe chana osi iyo na watele chabecho. Lakini pia ole enge ese usione watu wanatetemeka na kusema kwamba wanataka wawe wa Kristo, ama kila mtu anapigania Ukristo, ama unapokuwa unapita pita unasema ule mtu ule waga anapenda sana kuchezea mambo ya Mungu, kwa sababu anajua hii dunia asha kwenda kusoma secret za Biblia. Hii Biblia inaonyesha kwamba kama kutakuwa nyumba ingine, kama kutakuwa fasi ingine. Kwa hiyo Mungu ndo ana uwezo wa kusaidia wanadamu ili watu wajiandae wao kwa hiyo hayo wengine maisha yanakuja au maisha yanayotuandalia Mungu. Na ndio maana unaona kila mtu yuko kwenye pirika pirika za kumjua Mungu na kufanya vile gisi Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi tusome Mathayo 10:28. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, msiogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogope yule awezaye kuiangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu msikilizaji, unajua tu unaangalia na watu ambao wakukaa nao, kwa sababu unapokuta mtu ama mtu anapokuwa mnapokuwa mnafanya urafiki na mnapokuwa mnaishi, mnakuta mnafanya mambo ya kuharibu tu roho na mwili, kila kitu is not good. Bile bitumo bengecha manga bisambo bitumo ishi nabo na batu bitumo ena nabo tabale batu bale mutubwela obanda na meto maisha. Boro pate ule mtu ule mufundisha buna ule mubwela obe mabema osama imangolo chobe maisha mambele. Ni vizuri sana kuwa na maisha pia, kuwa wewe na rafiki yako ama na watu mnaoishi nao, muwe mnajua maisha ambayo yatakao kuja, maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vibaya sana mtu anapokuwa anaharibisha maisha haya, maisha haya, maisha haya ya mwili na maisha ya umilele. Yaani inamaanisha maisha ya kimungu, yaani maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanatuambia msiogope wauao mwili, yaani msiogope. Mtu anaweza kukupiga bunduki ya miguu na avunjika ni sawa, lakini roho ndo shida. Mkimbie sana huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Yohana 4:7. Tuangalie kama nasema haya. Tusome Yohana 4:7. Hapa tunakuja kufika mkingoni, tunakiafika mwisho hivi guys, please ikana mimi. 4:7 inasema, Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, "Nipe maji ninywe," kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, "Imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria?" Maana Myahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, "Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi haya maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tukisoma hata huko kwenda chini, Yesu Kristo alipofika pale aliongea na yule mwanamke kwa ajili ya Mungu. Yesu Kristo alijitambulisha yani akakuwa kama vile yeye, yani kama vile angejua kama yeye ndio maji ya uzima, stuff like that. Na ndo hivyo hivyo unapokuwa uko na rafiki ambaye akwambii mambo ya Mungu ni hatari sana. Yesu Kristo alifika pale na akaongea na yule mwanamke. Hata kama yule mwanamke akutenda mambo mazuri kwa Yesu Kristo saa ile, lakini Yesu Kristo alimwambia kwa ajili yake na kwa ajili ya makosa yake. Inamaanisha ni vizuri sometime you needed to tell people what they're doing. You know what I mean? Like sometimes you needed to tell them because it's not good. Mwambie kama mtu anafanya kitu kibaya, mwambie like this is not good, like you are doing wrong and I don't like it. And look how the Bible said, like waga napenda sana hii peji Yesu anapokuwa anaongea na huyu mwanamke, kwa sababu Yesu alimwambia mambo ya Mungu. I love it. This is what kind of friend I like. I don't care where you're coming from. Just tell me something. If I'm doing something wrong and God doesn't allow it, tell me. Because siku ya hukumu itakuya. And if you love me, utapenda mie nipate nikuwe nafasi ya kwenye kingdom ya Mungu. So kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu msikilizaji, kwa siku ya leo ndo hivyo tulikuwa najifunza kwa ajili ya kufa na jinsi ya kunani ya kutenganisha miili yetu kwa ajili ya mambo ya kidunia na mambo ya kupenda Mungu. Yaani hapa tuna miili ngapi? Tuna miili mbili. Kuna hii mwili yetu na kuna roho. Kwa hiyo basi ndo hivyo, Mungu aendelee kutupatia hekima na tuendelee kuombeana na Mungu aendelee sana kuwabariki. So don't forget to subscribe kama ukingali mpya hapa, subscribe and utakuwa unaona video zingine zaidi sana. So bye guys.